Mimi nina maisha nayoishi, nimewazidi wasanii wengi wa Bongo Flava, wa hip hop, wa muziki yote. Yote, kuna ambao hawaniwezi kwa hata chochote hawaniwezi.
Yes, mambo vipi Tanzania? Naitwa Hope Tiger TZ, hii ni Manara TV. E bana, leo niko na Meja Kunta. Meja Kunta, inakuaje?
Kama kao.
Ya, haonekani mzee baba.
Kwa nini?
Yaani hatukuoni kwenye media sasa hivi, yani unajitenga sana, hauongei sana kabisa.
Nimekuwa sasa hivi mkubwa. Unajua ukishakuwa mkubwa lazima kuna baadhi ya vitu upunguze. Kuna tabia ambazo ulikuwa unafanya zamani uache, ndio ili utimie kuwa mtu mzima au kuwa mkubwa. Kwa kukimia wangu ni kwa sababu nimekuwa mkubwa. So sipendi kujichanganya changanya kwenye story nyingi. Yeah.
Okay, sasa hivi hauonekani kwenye media, vipi mtaani pia kwenye bar, sijui nini na nini vijiwe. Unajua wasanii waga mnajichanganya sana vijiweni. Sasa hivi pia hauonekani huko?
Au kila mtu anajichanganya na sehemu yake na washikaji zake na wanawe. Kwa hiyo lazima niende kuwaona washikaji mitaa ambao nimekuwa, pia lazima niende nyumbani kwangu hapa ambapo naishi, kuna watu ambao niko karibu nao. Kwa hiyo tunaishi hivyo. Yeah.
Wasanii wengi wanaishi sana Mikocheni, si Masaki, wapi? Kwa nini wewe umeamua kuja kujichimbia huko?
Kinyerezi ni pazuri sana. Mimi ujue nimepata katika wasanii ambao wameishi sehemu nyingi mimi pia. Huwaga sikaagi sehemu nikamaliza, unajua. Naweza nikachukua nyumba labda Mbezi, lakini nikakaa nisimalize hata ule muda ambao nimelipia ili niishi pale. Nikajikuta nimeondoka kwa sababu nachokaga sana mazingira. Na pia kuna vitu vingi vilitokea hapo kati na katika sehemu ambayo ulizungumzia mwanzo ya ukubwa kukua. Kwa nilikuwa kuna maisha fulani nikataka niachane nayo, nipisha ni yawe mbali na mimi. Kwa hiyo ni sababu pia mimi kuja kuishi huko. Kwa hiyo nimeishi Ununio, nimekaa Ununio, nimekaa Mbezi, nimekaa Sinza, nimekaa Mikocheni. Nikachoka kote huko. Nikaona nimekaa Tabata, yes, Tabata. Nimekaa almost mwaka Tabata. Tena katika sehemu ambayo nimekaa sana Tabata. Kwa sababu sio sehemu zote sikuwahi kumalizaga hela ambayo nimelipia. Lakini Tabata ni sehemu ya kwanza. Cause nilipenda maisha yale. Unajua mimi mtu fulani wa kukaa sana nyumbani, napenda company. Kwa nilipata muda mzuri wa kutembelewa na washikaji. Unajua mimi marafiki zangu wengi wachezaji na nini wanakuwa wako mbali. Unajua wachezaji wengi wamejenga nje ya miji. Kwa hiyo na mimi kampani yangu kubwa ni wachezaji, washikaji zangu. Kwa hiyo ni watu ambao nakaa nao sana. Sasa kama ukiona kipindi kwa naishi Ununio, piga hesabu mtu labda anaishi labda Kimara huku, amejenga Kimara au wapi. Unajua wachezaji sehemu zao, Machanika huku wapi, ndio sehemu ambazo wamejenga jenga sana wanakaa. Piga hesabu mtu kutoka huku mpaka kufika kule, kutoka kule kurudi huko ni mzunguko. Kwa hiyo nilikuwa nakosa company ila washikaji kama ambavyo nimezoea. Kwa hiyo nilivyokuja kuishi Tabata nikawa karibu na washikaji zangu. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunatembeleana, at least nilivyokuwa nakaa Mikocheni pia nao nilikuwa natembea sababu ni karibu. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa niko na washikaji. Kwa hiyo ilikuwa ndo sababu pia. Yeah.
Unazungumzaje mziki wa Singeli? Kwa sababu yani wasanii mlianza katika hali fulani hivi ngumu, watu walikuwa wanaona kama mziki fulani hivi wa kihuni wa uswahilini sana. Sasa hivi unauonaje?
Mashallah, muziki unaenda vizuri. Sasa hivi kumekuwa kuna vizazi tofauti tofauti, kuna wasanii wengine ni wachanga lakini wanaishi vizuri. Zamani ilikuwa inaonekana uhuni na nini, lakini sasa hivi imeonekana kama miziki mingine, kwa hiyo wanaonekana wasanii wengine wa Singeli wanapendeza. Wasanii wenye majumba na magari mazuri wapo kwenye Singeli, lakini mwanzo ilikuwa tunaona kwa miziki mingine. Kwa hiyo nafikiri ile thamani ambayo wasanii wamejitafutia kwa vitu ambavyo wanavyomiliki na maisha ambayo wanaishi ndio inafanya muziki uonekane.
Sasa hivi kuna mapiano, kuna Singeli, kuna Bongo Flava. Unadhani mziki gani una nguvu sana Tanzania?
Sijui.
Kati ya hiyo mitatu.
Sijui.
Kwa nini hujawahi kufanya? Tunaona wasanii wengi wa Singeli wameipita sana mapiano, yani hawataki kujihusisha nayo. Kwa nini inakuwa hivi lakini watu wa Bongo Flava yani wameingia kabisa, yani wamegeuza kama ni muziki wao?
Sijui. Lakini kwa sababu ya umesema Singeli, kwa naweza nikajua kuhusu Singeli. Sijui sana kuhusu miziki mingine. Sijui kwa nini wasanii wa Bongo Flava wanajoin sana kwenye, sijui. Huwa wanatafuta nini? Sijui. Lakini kwenye muziki wa Singeli sisi tunapambania sana culture ambayo tuna ndoto zetu, tunaamini kwamba huu muziki unaweza kuja kuwa ndo identity ya Tanzania, lakini kwa Kwa miziki mingine siwezi kusemea kwa sijui, mimi sio msanii wa Bongo Flava. Kwamba ningekuwa naimba Bongo Flava ningekuwa najua okay kwamba okay inabidi niimbe mapiano ili nipate kitu fulani. Lakini kwa sisi wasanii wa Singeli kwanza tunataka tupambanie muziki. Bado hatujafika level ya kujimix na Bongo Flava. Bongo Flava muziki wao umekuwa muda mrefu na wasanii wakubwa sana ambao wanatambulisha nchi, ambao hata nchi za nje watu ambao wanawafahamu ni wasanii wa Bongo Flava kuliko miziki yote ambayo inafanyika hip hop na nini kwa Tanzania. Lakini Bongo Flava ndio imekuwa na muziki ambao uko top pale. Kwa Singeli sisi bado kwanza tunataka na sisi tuwe top. Kwa hatuwezi kupambania kitu ambacho hakikipo nje yetu. Bado hatujafika level za kusema tuanze kupambania kimataifa, inabidi kwanza tushike Afrika. Tushike Tanzania kwanza yenyewe. Nafikiri namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi Tanzania yote inapenda muziki wa Singeli. Tuvuke pia muziki uende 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 ushike Kenya, mwisho wa siku Afrika, Afrika na muziki kama Bongo Flava wanavyofanya. Bongo Flava sasa hivi kumuona msanii wa Bongo Flava kutoka hapa kwenda Malawi kufanya show ni kawaida. Kwa hiyo itokee na sisi kwenye Singeli. Kwa ndio maana tumestick hapa kwanza, tupambane nao kwanza, inabidi ufike sehemu fulani. Naoma.
Okay, sasa hivi ukiulizwa kwamba ni msanii gani ambaye unaweza wewe ukampa cheo cha msanii bora wa muda wote wa Singeli, unaweza ukampa nani?
Meja Kunta. Yeah, Meja Kunta ni msanii bora wa muda wote.
Lakini kuna kaka zako waliokutangulia kina Msaga Sumu, kina Sholo Mwamba.
Au umezungumzia msanii wa muda mrefu au msanii bora wa muda wote?
Lakini msanii bora wa muda wote lazima kidogo awe na umri fulani hivi kwenye game.
Inategemea muda wote. Unajua ukisema msanii bora wa muda wote ni kwamba yeye ndo bora muda wote. Yaani kila mwaka yeye ni bora. Lakini ukizungumzia msanii mkongwe au nini, hapo sawa, kuna watu wana miaka mingi wenye muziki. Lakini ukija kwenye ubora na nini huko ni ndio maana kuna matuzo haya. Kwa
Kwa nini wasanii wa zamani wa Singeli na wenyewe wa sasa, yani mna mafanikio makubwa sana kuliko wao? Nyuma kulikuwa na tatizo gani?
Hata zamani nchi ilikuwa ni maskini kuliko sasa. Nafikiri hata zamani kulikuwa kuna mishe za kikoloni zile na nini, lakini sasa hivi hazipo. Kulikuwa kuna ujima na ujamaa sijui manini, sasa hivi hakuna. Zamani mtu ulikuwa unaweza kuuliwa tu, sasa hivi ukiua unaenda jela. Kwa hiyo vitu vimebadilika. Nafikiri kwa sababu ni sasa. Yeah.
Okay, kwa namna gani sasa wenyewe mnaweza mkawasaidia wasanii wa zamani sasa na wenyewe, yani labda ukiwa na show yako?
Kwa nini tuwasaidie kwamba wao hawako vizuri? Mbona wanatoa manyimbo vizuri? Yeah.
Lakini tukija kuzungumzia kwenye maisha sasa, yani ni kwamba wasanii wa zamani maisha yao ni ya kawaida sana, sio kama nyewe. Hasa muone kwamba mnaweza mkawasaidia kwa namna yote, labda ukawa na show ukamwalika, yani
No, kwa nini? Kwanza unakuwa unamkosea heshima. Unakuwa so fresh. Kwanza msanii mwenzako unamwalikaje kwenye show? How come? Wao pia wanafanya kazi zao na wanatoa nyimbo zao na wana management zao. Ukisema uzamani na usasa, naamini nao pia wana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu bado wapo na wakati ndo huu. Kwa wanachokifanya vijana na wao wanaviona na wao ni muda wa kufanya. Kwa hiyo sifikiri kwamba labda kuna ujana na usasa kwamba wasanii wa zamani hawa walikuwa hivi wanaishi hivi wa sasa na kuna wasanii wa sasa na hawana maisha mazuri. Wale wachache ambao wamejiweka vizuri ndio wana maisha mazuri. Lakini wengi wao hawana maisha mazuri. Sio wa zamani, sio wa sasa. Na ukisema usasa na uzamani, sasa hivi ndo sasa. Kwa kama sasa hivi ndo sasa na wao wako, hakuna aliyekufa, hakuna aliyepotea, hakuna aliyepoteza mdomo wala voko yake. Na bado wanaimba na nyimbo zinatoka na zinafanya vizuri, wanapata namba nzuri, views wazuri. Kwa ni kuboresha biashara zao kutoka kwenye ule uzamani waliokuwa wanafanya kuingiza kwenye usasa, kama kuwa na ma IT wenyewe wao, kuwa na ma verify wao wenyewe kwenye mapeji yao, kutengeneza mpangilio mzuri wa kazi zao, branding nzuri, kujibrandi pia wao wenyewe, kupata madistributor wazuri, kupata yani kujiongeza hizo maziki mawapi waingie huko. Ndo mziki kwa sababu ndo tupo sasa.
Sasa nyewe inabidi ndo mwashauri sasa, kwa sababu nyewe ndo wa sasa, kaka zenu wale.
Kwa nini tuwashauri? Why tuwashauri?
Okay, sasa hivi tukisema kwamba Bongo Flava, kuna watu wanasema kwamba Bongo Flava hailipi, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao tunaona wana maisha, wanaendesha ndinga kali, wanaishi kwenye nyumba kali. Kiujumla, ili kumpa uelewa Mtanzania wa kawaida, muziki wa Bongo Flava unalipa au ni magumashi tu?
Mimi sijui. Mimi naimba Singeli, kwa hiyo sijui mambo Bongo Flava.
I mean tuzungumzie sasa muziki wote wa Tanzania sasa, tuzungumzie Singeli.
Muziki unalipa, muziki ni biashara kama biashara zingine, kama unavyoona unavyofungua genge, unafanya na muziki ndio uko hivyo. Kwa wengi wao wanajudge kwamba wasanii hawana hela, wasanii wana hela sana, nyingi, sio hela ndogo. Wasanii wana hela nyingi sana, Lakini pia wana matumizi makubwa sana cause muziki miongoni mwa biashara ambazo zinachukua hela nyingi, ambazo investment yake ni kubwa sana. Mi naweza nikahisi inawezekana hata ikawa ndo biashara ya kwanza ambayo ina invest dunia nzima, ambayo una invest hela nyingi kuliko biashara yoyote duniani.
Yeah, tunaona hata nje huko kina Jay-Z huko wanaweka hela nyingi sana.
Inaweza. Acha tu kwa kuna watu kuna unajua mtu mwingine akiona kama mtu mwingine kama vile sijui ana ma TV, ana ma radio, sijui ana magenge, ana maviwanda, ana michele na nini. Inawezekana anaona ana invest pale, lakini mziki una invest hela nyingi sana kuliko yeye. Inawezekana yeye ana budget ya mwaka, lakini sisi mziki hauna budget ya mwaka. Una mipango ya mwaka ambao mipango huwa inabadilika kutokana na nyakati ambayo upo. Sometimes mnapanga hivi, mziki unageuka. Panga hivyo ndo kama hivyo unapanga, unakuta unapanga kutoa nyimbo hii, mziki umechange. Kwa inabidi uiache hii utoe hii. Na kwenye kutoa hii unakuta zamani kama ulikuwa unatumia promotion labda sijui nani na nani Juma Lokole sijui unamtumia nani na nani na nani na wale. Wakifika stage ambayo utataka kutoa nyimbo unakuta nao value yao imezidi zaidi. Kwa hata malipo yake yanakuwa yako juu zaidi. Yaani mziki kiukweli una investment yake kubwa. Cause yani kila kitu unajipangia wewe kutokana na wakati. Nataka video. Jana nimetoa video ya milioni 40, leo siwezi kutoa video ya milioni 40. Inabidi niji upgrade zaidi. Kwa kama jana ni shoot na chui, leo inabidi ni shoot na simba. Jana nimeshoot na gari, leo na ndege. Kwa kila siku unazidi. Kwa unajikuta ndani ya mwaka unajikuta labda unataka utoe nyimbo zina bajeti yake, unataka ufanye nini stunt za kufanya attention zina bajeti yake, unataka wewe mwenyewe enjoyment zako zina bajeti yake, kujibrand kwako kuna bajeti yake, kutoka kwenda kwenye mashuhuri, kutembea sio nini, kwa sababu unaenda. Unajua kama mimi ninapotoka nasema naenda kwenye birthday labda ya bro Haji Manara. Si naendaje pale mimi ni artist. Ni lazima pale niwe na bodyguard wa kutosha, niwe na msafara mzuri, niwe na photographer, niwe nimependeza, crew yangu imependeza. Tukifika pale hata kama kaka Haji ametuwekea vinywaji kwenye meza, tunywe tu enjoy, lakini vile vinywaji vikikata siwezi tena kumsumbua tena Haji. Lazima ni timu yangu. Kwa unajua msanii anapotembea lazima awe na hela. Kuna ile stage unaweza ukatembea msanii, unatembea barabarani lazima uwe na hela, ukizimikiwa mafuta na nini, kwa sababu si tuna picha mbaya ya kudhalilika, ya kusemwa. Kwanza kwa sababu umezimikiwa tu gari mafuta ya barabarani.
Meja kazimikiwa gari.
Kazimikiwa gari, unajua gari yake imezima mafuta. Msanii gani ana hela? Unajua? Lakini kumbe na yeye kama wewe, maisha unayoishi kama yeye, na yeye anajisahau. Kama mimi ndo bingwa kuzimikiwa na mafuta. Mimi ndo bingwa nazimikiwa na mafuta. Yani inawezekana ndo ngams katika wasanii wote mimi naongoza. Kwa siku ninaweza nikazimikiwa na mafuta labda hata mara tatu. Mfano sheli ya watii mafuta kwenye madumu makubwa yale. Natoka gari imenizimikia barabarani. Nimetoka nyumbani kama hivi hapa, najisahau, nimenyoosha, sheli nazipita naondoka tu. Gari imezima nda mafuta. Kwa inabidi nipige simu, natoka kidumu au nini, mtu wangu anachukua anakuja nacho anatia ili niende sheli. Nikishatia yale mafuta sasa nanyoosha, naweza nisipite sheli kama ni sehemu yangu nilikuwa naenda nakaribia, nikifika narudi hivyo hivyo, yani ndo na sio najisahau tu. Kwa hususan maisha ya msanii ni anahitaji cost kubwa sana. Ndio maana hata wasanii wanagombana management na nini, cost yake ni kubwa. Investment ya msanii ni level yake. Level ambayo anajibrand Meja ni tofauti na level ambayo anajibrand labda Marioo au Dulla Makabila au Bara MC. Yani ni brand tofauti, kila mtu ana level yake, kila mtu ana thamani yake, kila mtu ana maisha yake.